Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Mtazamaji wa Baraka TV, na kusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu. Ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili ambapo tumeamka tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema aliyotujalia ama kututunuku kwa siku hii ya leo. Na ni muda mzuri kabisa ambapo tunakwenda kuungana katika ibada katika parishi hii ya Mwimbi, hapa kanisa la Moravian jimbo la Rukwa, ambapo tunakwenda kumwadhimisha Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Nikukaribisha sana katika ibada hii, na atakayeongoza ibada hii si mwingine ni Mchungaji Leonard Sichirwa, mwenyekiti wa kanisa la Moravian Tanzania wilaya ya Mambwe jimbo la Rukwa. Lakini pia atakayehubiri katika ibada hii si mwingine ni Mchungaji Anosise Mwaikole ambaye ni mwenyekiti wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Rukwa. Basi nikukaribishe sana katika ibada hii, na langu jina Vumilia Mwanyangala. Basi karibu sana na Mungu akubariki.
Tuanze ibada kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2026, Jumapili ya sita baada ya Pentekoste. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Maneno haya yanapatikana katika Zaburi sura ya 145 mstari ule wa 8. Tushirikiane wimbo katika tenzi namba 41 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo za Kikristo ni 167, namba 41 tenzi za rohoni, nyimbo za Kikristo ni 167. Yesu aliniita njoo haiko kwangu, ikichwa chako kilaze kifuani mwangu, ini kwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata kwake raha ina furaha tena. Tumesimama mbele za Mungu mtakatifu, kwa hiyo tujijue kuwa tu wenye dhambi. Tupige magoti na kuungama dhambi zetu. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tumekosa kwa kutofuata njia zako takatifu. Tumekuwa kama kondoo waliopotea. Tumefuata mno mawazo na tamaa zetu. Tumeziharifu sheria zako takatifu. Tumeacha yaliyotupasa kutenda, tumeyatenda yasiyotupasa kutenda, wala uzima hatunao. Uturehemu wewe Bwana, sisi masikini wenye dhambi. Utuache Kanisa tukae. Mwenyezi Mungu huihakikisha neema yake, ndivyo asemavyo yeye aliye juu, aliyetukuka aishiye milele, ambaye jina lake ni takatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Amen.
Eliya alipowaonya watu wache maovu yao, Eliya alichukiwa sana. Eliya alipowaonya watu wache maovu yao, Eliya alichukiwa sana. Eliya alipowaonya watu wache maovu yao, Eliya alichukiwa sana. Eliya alipowaonya watu wache maovu yao, Eliya alichukiwa sana. Eliya aliishi jangwani yapata miaka 3, na huko alilishwa na ndege kunguru kutoka kwa Mungu, sababu alitaka kumuua Eliya. Watu wa mbali wakuu na viongozi wao. Eliya aliishi jangwani yapata miaka 3, na huko alilishwa na ndege kunguru kutoka kwa Mungu, sababu alitaka kumuua Eliya. Watu wa mbali wakuu na viongozi wao. Ndugu, unapowaonya watu wache maovu yao, kemea, kemea, usiogope kitu. Ndugu, unapowaonya watu wache maovu yao, kemea, kemea, usiogope kitu. Eliya aliishi jangwani yapata miaka 3, na huko alilishwa na ndege kunguru kutoka kwa Mungu, sababu alitaka
Zaburi sura ya 145, tutaanza kusoma mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 14. Tutaanza kusoma mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote.
E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru na wacha Mungu wako watakuhimidi.
Wataunena utukufu wa Bwana na kuhadithia uweza wako.
Ili kuwajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari ya ufalme wake.
Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote.
Tushirikiane ule mstari wa 14. Bwana huwategemeza wote wakao, huwainua wote walioinama chini. Amen. Niombe kanisa tukae. Sunday School, karibuni, karibu.
Baraka zako tunakushukuru sana na kwa neema yako e Mungu. Umekuwa pamoja nasi nyakati zote. Usiku uliopita ulikuwa pamoja nasi, na asubuhi ye Bwana unaendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa watoto hawa ambao Bwana umetupa kama zawadi. Asante kwa ajili ya wazazi. Mungu tunakushukuru sana kwa baraka nyingi ambazo Bwana tunaendelea kuziona katika familia zetu. Ninawaleta mikononi mwako e Baba watoto hawa, uwajalie uzima na afya njema. Simama katikati yao Baba, uwatetee. Epusha roho chafu katikati yao, roho za laana, roho za mikosi, roho za magonjwa, roho zote ambazo Bwana zinaweza zikazuia baraka za kwako Baba zikapata kushindwa kwa jina la Yesu. Mungu wetu na Baba uliye juu, naomba ukapate kuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo, ili siku moja wakapate kutimiza ndoto zao. Ninawaleta na wazazi wote wanaohusika kuwalea watoto hawa. Mungu endelea kutupa hekima sisi wote, ili Mungu tuungane kwa pamoja katika kuwalea watoto hawa. Mungu endelea kutulinda sisi wote, kanisa lako likapate kuwa na nguvu. Baba wa mbingu na nchi, ibada hii naileta mikononi mwako na ikabidhi mikononi mwako, na ibada zote zinazofanyika katika dunia hii Baba nazileta mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Nikaribishe kwaya ya vijana kati kwa wimbo wenu wa kwanza.
Uliumbwa kwa sababu, oh, ndio maana uko hapa. Uliumbwa kwa sababu, oh, ndio maana uko hapa. Uliumbwa kwa sababu, oh, ndio maana uko hapa. Uliumbwa kwa sababu, oh, ndio maana uko hapa.
Umesimamishwa wewe na Bwana, umeitwa wewe oh, na Bwana. Umesimamishwa wewe na Bwana, umeitwa wewe oh, na Bwana. Sababu ya Bwana oh, ya Bwana, kusudi la Bwana oh, la Bwana. Sababu ya Bwana oh, ya Bwana, kusudi la Bwana oh, la Bwana.
Basi karibu tuweze kusikiliza somo la kwanza. Somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Zakaria sura ile ya 9, tunaanza mstari wa 9 hadi 12. Zakaria sura ile ya 9 mstari wa 9 hadi mstari ule wa 12. Kama mmepata, nami nawatangulia. Maneno ya Mungu yanasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Na gari la vita litaliondoa lile mbali na Efraimu, na upinde wa vita utaondolewa mbali, naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka habari hata habari, na toka mto hata miisho ya dunia. Ni kwa habari zake wewe, kwa sababu ya damu ya agano lake, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. 12 na mwisho, ilirudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Somo la kwanza limeishia hapa, na Bwana Mungu aweze kulibariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la pili linapatikana kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya 7. Tutaanza kusoma mstari wa 15, tutaishia mstari wa 25a. Kitabu cha Warumi sura ile ya 7 mstari wa 15 hadi ule wa 25. Basi nawatangulia. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni jema, basi sasa ni mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Basi kama lile nisilolitenda ndilo ninalolitenda, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali, inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Hili ndilo somo la pili, na Mungu aweze kulibariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, teswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililopo popote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Kanisa tukae.
Mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Mwana kondoo ameshinda, nimfuate. Mwana kondoo ameshinda, wafuate. Hapo ndo mnakuwa mmeitika vizuri. Sasa wengine unarudia nimfuate, nimfuate we. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji na baraza lako tunawashukuru sana kutukaribisha. Mwezi wa 9, huu si mwezi wa 7, bado mwezi mmoja. Mwezi wa 9 tarehe 5 tutakuwa na kikao nchini Canada, ambacho kikao kile kinakusanya wenye viti wa majimbo yote duniani. Tutakuwa kule Canada. Mambo yanayozungumzwa ni kwenda, mojawapo ni kufuta majimbo ambayo hayana mwelekeo. Mwe mnanielewa? Leo ni siku gani? Ni sadaka ya mfuko. Sasa wanasema wamechoka na majimbo yaliyo hoi. Kwa nini? Kwa sababu kuna majimbo yameshindwa kuchangia ada ya umoja. Ile ada ya umoja ni shilingi milioni, sio chini ya milioni 14 kwa mwaka. Sio kulipia serikalini, kulipia kwenye kanisa, yani kanisa la umoja duniani. Ili shughuli za umoja ziende zinahitaji ada ya majimbo yake. Hivi ili CCM iende, si kuna ada ya wanachama? Hamna wana CCM? Hakuna ada ya wanachama wa CCM? Ipo eh? Sasa na sisi kwenye kanisa la Moravian duniani tuna ada ya wanachama. Kwa hiyo kama jimbo haliwezi kulipia ada, maana yake limekufa, limepoteza sifa ya wanachama. Na kama limepoteza sifa, linafutwa kwenye orodha ya majimbo, linafutwa. Sasa hivi Tanzania tuna majimbo 8, majimbo ya misheni mawili yanakuwa mangapi? 10. Wameongeza na lingine juzi, yamekuwa 11, ambayo nayo wakati wowote yatapandishwa hadhi kuwa majimbo. Sasa wanasema Tanzania tumekuwa na utitiri wa majimbo, lakini majimbo hayo hayana uwezo wa kulipa ada. Kuna umuhimu gani wa kuwa na utitiri wa majimbo wakati hayana uwezo hata wa kulipa ada? Kwa hiyo tuanze kuyafuta. Sasa wakanifute mimi na kitambi changu, jamani, sitakuwa dhambi. Sasa tumesema ili tuwe na sifa ya kuendelea kuwa wanachama hai wa umoja wa kanisa la Moravian duniani, kila mwezi mtu atuletee shilingi ngapi? Eh? Ujue wanaotaja ni wale ambao wanatoaga, ambao hawatoi huwa hawataji hata kutaja. Na sisi tumesema hivi, sio agizo la hawa kwamba wanajitungia. Tumesema hivi, kama kuna Mkristo ambaye yeye anaona hawezi kutoa hiyo hela, tumeshasema tafute kanisa lingine la kwenda kusali, kwa sababu ushirika huu miongoni mwa shirika tunazojivunia kwamba ni shirika kongwe ni pamoja na Mwimbi. Au unasema uongo? Au tumewapandisha hadhi ambayo hamustahili? Na bahati nzuri ninapozungumza leo, hiki ni kiangazi, kila mtu ana uhakika wa kula. Sasa tukisema tuletee 2000 unaanza maneno. Sasa tumesema kama mtu hawezi kuchangia maendeleo ya kanisa lake, sasa tunajivunia wa nini huyu mtu? Toa huo mchango ujue hata mbinguni huendi. Sasa tutakuwa na kazi gani ya kufuga watu ambao mbinguni hawaendi na kuzimu hawataki kwenda?
Na Biblia imesema lazima uchague jambo moja. Kama unataka uzima wa milele, simama, tekeleza maagizo na maelekezo yanayoendana na uzima wa milele. Kama hutaki, basi chagua kwenda wapi? Jehanamu au huko kuzimu huko. Na kazi yetu tukusaidie kukusindikiza kwenda huko. Kama ya kuvaa suruali lakini mfukoni hamna kitu. Sahau kuheshimika. Jamani, hivi tukiambiana ukweli ni vibaya? Lakini leo nimesema ni siku ya kutoa hela ya mfuko wa maendeleo ya jimbo. Na hili hatutaacha kusema, tutasema mpaka kanisa lituelewe. Na baada ya kanisa kutuelewa, nyie wenyewe mtaanza kufurahia matunda. Ndipo mtakapokuja kusema ala, kumbe hiki kitu kilikuwa na maana. Nawaambia, toka jimbo hili lianze mwaka 86 hatujawahi nunua gari hata moja kwa hela yetu ya ndani. Kwani tukiambiana ukweli ni vibaya? Hatujawahi. Kila tukitaka gari, wafadhili tunaomba mtusaidie, wanatusaidia. Sasa unakuwa umetuna kwenye gari ulilosaidiwa. Unaona unatenda haki. Yaani kila ukilibariki lile gari, wanaobarikiwa ni wale waliotoa. Ndio maana sisi tunabaki bila baraka, kwa sababu siku zote kazi yetu ni kuwabariki. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukapika kiroho. Hata wenye kiroho wanahitaji hela. Sawa jamani? Ili ukahubiri injili unahitaji. Kwa hiyo huwezi ukasema kwa kuwa nina kiroho basi kiroho ndio takiweka kwenye sufuria. Humu kwenye sufuria mnahitaji chakula. Wako wengine wanasema mimi nimeokoka kuliko Yesu, hiyo hela siwezi kuchanga. Sasa kama umeokoka kuliko Yesu, katafute kanisa hilo hilo la kuokoka kuliko Yesu. Humu tunataka 2000 tu. Nidhamu ikiwepo, yote mnayoagizana yatatekelezeka, lakini nidhamu isipokuwepo ni tatizo. Na kanisa lolote ambalo halina nidhamu mbinguni haliwezi kwenda, kwa sababu kule mbinguni wamesema kazi moja ni kufanyaje? Kuimba. Na kwaya yoyote ili iwe na mafanikio na ustawi, jambo la kwanza lazima iwe na nidhamu. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 mistari ni kuanzia mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 19, alafu wanasema tutaruka pale, tutaenda mstari wa 25 mpaka mstari wa 30. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Ni wakati ambao hutakiwi kuruhusu jirani akusemeshe, ila ruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe. Kwa sababu wakati fulani huku ndani huwa tunakwazana. Kuna watoto wengine wamesema kukatishwa tamaa. Waliimba wimbo hapa, kukatishwa tamaa. Wakati fulani hapa unaweza ukakatishwa tamaa hata wakati wa neno la Mungu. Unashangaa mtu anakuambia, alafu leo ni vikoba. Sasa akili na hama kwenye neno la Mungu, unaanza kufikiria vikoba. Mshindwe na mlegee kwa jina la Yesu. Wakati wa neno la Mungu sio wakati wa kukumbushana madeni. Maana Yesu ametulipia wapi? Msalabani. Usikumbushe mwenzako madeni. Haleluya. Mstari wa 16 anasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, Kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumesoma habari zilizoandikwa na mwinjilisti Mathayo. Mwinjilisti Mathayo miongoni mwa wanafunzi wa Yesu anatuandikia akianza na habari za maelezo ya mfano aliyoutoa Yesu. Anasema, nikifananishe na nini kizazi hiki cha mwimbi? Maana hata tukiwaimbia wimbo hawachezi. Maana hata tukiwaambia Bwana Yesu asifiwe hawaitiki. Ni kizazi cha namna gani? Unawezekana umekaa na mtu toka tumeanza asubuhi ibada, tukisema Bwana Yesu asifiwe haitiki. Tunajaribu kubadilisha salamu, mwana kondoo ameshinda, haitiki. Tunabadilisha salamu, uhuru wa Yesu, bado haitiki. Huyo mtu ni wa namna gani? Ni msukule? Maana msukule ndio hauelewi. Mbele ya uendi, nyuma uendi, upo upo tu mpaka uamuliwe na yule Bwana aliyeuweka hapo. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema nikifananishe kizazi hiki na nini? Ninakifananisha kizazi hiki na watoto walioko sokoni ambao walipopigiwa firimbi hawakushtuka, walipoimbiwa nyimbo bado hawakuchukua hatua. Nikifananisha kizazi hiki na nini? Tafsiri yake ni hii: kama neno la Mungu kuhubiriwa limehubiriwa sana kwako, lakini umeshindwa kuchukua hatua. Neno la Mungu limehubiriwa kwako, lakini hujapata mabadiliko kwenye maisha yako. Nikifananisha na nini kizazi hiki? Lakini anapoendelea mstari ule wa 25 anazungumza la, sasa mama, hiki kitu hiki ngoja kikae huko, kinaweza kikatutenga na kanisa, mtabaki mpambe nikienda, maana mwisho sasa kitaniziba macho. Hapa tunaonana vizuri eh? Maana hiki kingeanza kunikinga kinga hapa. Ndipo anasema hivi, pumziko la kweli, pumziko la kweli haliko kwenye ulimwengu huu. Pumziko la kweli liko kwenye ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Ukimwamini Yesu akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atauleta ufalme wa kimungu ndani yako. Na atakapoleta ufalme wa kimungu ndani yako, ndipo utakapokuwa na pumziko la kweli. Homa za ovyo ovyo kwako zitakoma. Maumivu na mateso yanayosababishwa na adui yatakoma, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaa kwako. Anasema njooni kwangu kwa sababu nimeshindwa, niwafananishe na nini kizazi hiki? Anasema njooni kwangu basi mpumzike. Ile iyoko ndio hiyo, kwamba sisi tuweke shingo zetu hapo kwenye nira ya Kristo ambayo ni nyepesi na laini, haichubui shingo kama zile yoko tunazovalisha ng'ombe zetu. Nira ya Kristo ni laini na nira ile ni nyepesi. Ukiwa ndani ya ile nira, maana yake utatembea kwenye Na maelekezo ya Mungu, maana hutakwenda unavyotaka, maana uko kwenye nira. Ng'ombe aliyewekwa kwenye ile nira hufuata kule anakoongozwa na bwana wake, na asipotaka hula mijeledi ya kutosha. Lakini akiwa kwenye ile nira ni salama, kwa sababu bwana wake yuko karibu naye. Sisi tukivaa nira ya Kristo, Kristo atakuwa mlinzi wetu popote tutakapokuwepo. Uongozi wake utakuwa pamoja na sisi na nguvu zake zitakuwa pamoja na sisi, na kwa sababu hiyo tutakuwa salama. Inawezekana kimekutana na mwili sio wa kawaida. Inawezekana wanaohubiri wote hapa huwa ni wembamba. Leo yupo mwenye afya mwenyewe. Lakini pia tutasoma Yeremia 31:25. Nimesema hivyo kwa sababu wako watu wanaandika tu. Nilisema mwanzo Yeremia 6:16, alafu nikasema tutasoma Yeremia 31:25, tutasoma Warumi 7:24 mpaka 25. Sasa naomba nianze na Matendo ya Mitume 3:2. Hicho sikukitaja, Matendo sikutaja, lakini ndio nataka nianze nayo. Matendo 3:2. Siku moja nilisema naomba mtu anisomee, yaani akasoma kwingine ambako wala mimi sikutaja. Sasa naomba niwe nasoma mwenyewe. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 2. Alafu tutasoma vile vingine vile nilivyovitaja. Kwa kama ukuandika utaandika vizuri. Lakini hapa nataka niombe nianze na Matendo 3:2. Biblia inasema hivi: na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, akasema, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Wakamwambia, tutazame sisi. Nataka kusema aina ya mizigo. Aina ya mizigo mojawapo ni magonjwa. Hii ni aina mojawapo ya mizigo inayowatesa watu. Yesu anasema, njoni kwangu, leteni mizigo yenu, mimi niwapumzishe hiyo mizigo yenu. Mzigo mmojawapo ukiacha dhambi ni magonjwa. Magonjwa yanapomkalia mtu hawezi hata kufanya kile anachotaka kufanya kwa sababu ya ugonjwa. Wakati fulani ukiumwa, hata wanakuletea mayai unasema nasikia kichefuchefu. Kula yai kichefuchefu. Lakini ukiwa mzima unafagia vyote. Wakipitisha mayai unasema mwe nani akupe mayai yule. Kanyama kakinuki unasema nani akupe nyama. Lakini kinafika kipindi ukiwa na mzigo wa ugonjwa hutamani nyama wala chochote kinachoonekana kuwa ni kitamu. Hata soda wanazosema ni tamu kunywa, ukiugua hata soda hutamani kunywa. Unahisi tumbo lako limetosheka. Huo ni aina ya mzigo unaowatesa watu. Mfano mmojawapo ni huu tuliousoma wa huyu kiwete. Huyu kiwete alikuwa na mzigo wa ulemavu.
Na wazo lililokuwemo kichwani mwake siku zote ni kuwaomba watu wambebe na kwenda kumweka kwenye mlango wa kuelekea hekaluni, kwa sababu waliamini watu wanaoingia hekaluni ni watu wenye huruma, kwa sababu ndani yao wamembeba Yesu, wanaweza kumhudumia yeyote kwa huruma. Kwa hiyo walikuwa wakimbeba wanamweka mlangoni. Kwa hiyo mtu akitoka huko alikotoka amebeba zaka yake, akifika pale anakwazika. Nikisema anakwazika kwa sababu gani? Analazimika kutoa hata mahali ambapo hakutakiwa kutoa. Akifika kwa yule kiwete anasema, saidia baba, mimi ni mlemavu. Kwa hiyo unaanza kuwaza, saa hii zaka nipeleke hekaluni au nimpe huyu? Kwa hiyo wengi walikuwa wakikwazika kupitia yule kiwete. Badala ya kuleta sadaka hekaluni waliziacha pale, alafu wakaingia kama walivyo. Ulikuwa mzigo wa miaka ya kutosha. Haukuwa mzigo wake peke yake, mpaka na wale wanaombebelea kila siku, maana iligeuka kuwa ajira. Siku ilipofika akajikuta ameomba na sehemu mbaya. Ameomba kwa watumishi wa Mungu akina Petro na Yohana. Alijua ni mazoea ya kila siku, lakini alipomwomba Petro na Yohana kwamba jamani, niko hapa kiwete, wakamwambia hivi, tutazame sisi tuliyembeba ana pumziko la milele, huyo ndio tunaweza kukuachia. Tukikupa hela kesho utarudi kuomba. Tukikuachia huyo atakupa pumziko ambalo hutaomba tena.
Amina.
Yule baba akakaza macho, akafikiri sasa hapa zinatoka hela nyingi. Wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, ila tuliyembeba ndiye tutakayekuachia. Kwa jina la Yesu simama. Yule baba akaona tu makongolo twake tumeanza kunyooka. Tu makongolo fwa. Akasimama. Biblia inasema akanyenyuka, akaingia hekaluni kwa mara ya kwanza, akaanza kurukaruka kwa furaha. Amesahau kama alikuwa muombaji pale. Watu wanashangaa, huyu si ndio kiwete wa siku zote tunampita hapo, imekuwaje? Amekutana na mwanaume wa wanaume anayetua mizigo ya watu bila kuangalia kilo za mzigo ulizonazo. Yesu akikutua mzigo unakuwa huru. Lakini wanadamu wakikutua mzigo wanakutua kwa muda, kesho mzigo wako utakurudia. Lakini Yesu akikutua mzigo ni mtuaji wa mizigo wa uhakika. Akikutua unakuwa huru. Ndio maana tupo tule tudada poa, kasipotuliwa mzigo kanasumbua, tumacho ni kama tuna kifafa. Huku kanaangalia, huku kanaangalia, macho yamelembuka kama mlenda. Maana kako mawindoni, kanafikiri kila mwenye suruali kanaweza kumnasa. Yuko mtu wa mizigo, Yesu Kristo wa Nazareti. Akitua hiyo unakuwa salama. Hamjaona wanavyotusumbua wenye makalio makubwa na wasio na makalio? Humo ni tafulani humo mijini humo. Wengine mpaka wanafunga na maboksi ili aonekane ana mzigo, kumbe hamna kitu. Shukuru Mungu kama Mungu amekuacha na mifupa hiyo hiyo, mshukuru Mungu. Kwa sababu angekupa huo mzigo ungekufa kabla ya siku zako. Waachie wenye mizigo yao, maana wana namna ya kuishi wanavyojua wao. Usitamani namna ya mtu mwingine iwe ya kwako. Haleluya, haleluya. Yote hiyo ni mizigo. Hawamo wapaka kalolaiti humu. Yote hiyo ni mizigo. Kwa sababu siku ukikosa kalolaiti, marehemu sio marehemu, msukule sio msukule, sura haieleweki.
Yesu anasema leteni mizigo yenu, njooni kwangu mimi niwapumzishe, kwa sababu nikiwapumzisha ni Alfa na Omega. Kiburi ni mzigo. Ukiwa na kiburi ni mzigo, sio kwako mwenyewe tu, ila wewe pamoja na familia. Wewe ni mzigo ukiwa na kiburi. Hata kwenye kwaya ukiwa na kiburi, wewe ni mzigo wa kwaya. Anasema usione kakwaya kakana jidai ni mimi tu, yaani nisipokuwepo kakwaya hamna kitu. Kiburi ndio hao ambao hata kwaya inasema sasa jamani tuchange tununue sare. Sasa mimi msiponichangia, mimi sauti yangu inajilipa bwana. Msiponichangia mtakoma wenyewe. Kwa ajili ya sauti yangu lazima mnichangie. Kiburi ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi wakati fulani kinapelekea watu wasipokee hata maagizo na maelekezo wanayopewa. Kiburi. Kiburi kikiwepo ndio wale watoto hata unamuonya mtoto hawezi kusikia maonyo kwa sababu ya kiburi. Unamwambia mtoto dunia ni mbaya, anasema kama ni mbaya mbona wewe bado umo? Anasema kama dunia ni mbaya mbona wewe bado upo? Si ungekuwa umekimbia wewe umeondoka. Mwanangu nakuhusia, anasema si ujihusie na wewe mwenyewe, mbona wote tunabanana humu duniani? Kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema Yeremia 6:16, si ndivyo? Kwa kuwa niliwaahidi kwamba tasoma, ngoja niisome. Haleluya. Yeremia unarudi nyuma huko, si usiende tena huko. Yeremia 6:16. Na kitabu kina sura nyingi hiki. Wewe si ufike. 6:16. Anasema hivi: Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Anasema hivi, simama katika njia kuu ukatafakari mapito yako ya zamani, namna ulivyoenenda zamani, na mbele yako uione iko njia yenye matumaini ambayo ni njia ya Yesu Kristo. Linganisha ulikotoka, mateso uliyopitia, alafu anakuambia hapa mbele iko njia inayoweza kukupa pumziko. Jukumu lako ni kuamua kwamba sasa yale ya kale yametosha, sasa natamani kuifuata njia hii. Na ukiamua kuifuata njia ile hautajutia, kwa sababu utapata raha nafsini mwako. Na Yesu anakutua mizigo ya mwili na mizigo ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende ile Yeremia 31. Sinayo tulisema. Kwa hiyo mkienda mnasema tulisoma tu vifungu tu vifungu. 31:25. Mjafika? Anasema, kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni. Roho yenye huzuni. Ziko huzuni za roho. Kuna huzuni ya mwili na huzuni ya roho. Huzuni Ya roho iko hivi. Kuna kitu natamani kupata, lakini kila juhudi nilizozifanya zimeshindikana. Inakwenda kutoka kwenye mwili inaenda kuzalisha huzuni kwenye, na mimi nimo hivi katika wale wanaojivunia kwamba Yesu anafanya miujiza kwao, na mimi nimo. Ukifikia hatua hiyo ya kukata tamaa, iko huzuni kwenye roho. Sasa anayeweza kuihuisha hiyo roho ipate raha sio mwanadamu, sio mwanadamu. Ukienda kwa wanadamu watakuongezea huzuni zaidi. Unapomsimulia jirani mapungufu yako, atakachoishia kukuambia ni atasema, wewe vumilia tu, mbona hata mimi mwenyewe jana nimelala na njaa sijakwambia. Huyo ndio mwanadamu. Ningekuambia ya kwangu nikufunulie roho hii, ungekimbia. Amekusaidia huyo? Huyo hajakusaidia. Hajakusaidia sio kosa lake, ni kwa sababu macho yake hayawezi kuingia kuona mambo yaliyoko rohoni kwako. Lakini anayeweza kuingia akaona huko rohoni ni Yesu Kristo peke yake. Huyo ukimkimbilia yeye ataleta raha kwenye hiyo nafsi, kwenye hiyo roho iliyokata tamaa, hiyo roho iliyohuzunika. Baba, una kimo cha maandamano, unaenda kuoa mwanamke mwenye kimo cha maandamano. Mtazaa katoto ka namna gani? Yaani mtaleta katukumene akaeleweka. Kwa hiyo maana ya Mungu kuchanganya hivi ni hivyo. Kama una mwili mdogo, oa mwanamke mwenye mwili mnene, maana atakutunzia heshima. Maana hata kama hamna godoro, mama atakuwa godoro. Una wasiwasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Mizigo mingine ni ndoa. Mizigo mingine ni ndoa. Unakuta umeolewa na limwanaume, likitoka limepukia mapombe huko, linakuja linajimwaga lote kitandani, na viatu vimekanyaga matope kitandani, fua, hata sabuni alijanunua. Ni mzigo. Nalo huu mzigo huu nao upeleke kwa nani? Kwa Yesu. Lakini mzigo mwingine ni wa kina mama. Wengine mnaongea kuliko redio. Yana hamna nukta. Na masikio ya wanaume yana ukomo wa kusikiliza. Utasikia, na wewe imetosha. Unisikilizi, unisikilizi. Oh, wewe mwenyewe. Ali. Yote hiyo ni mizigo. Ipeleke kwa Yesu. Ukipeleka kwa Yesu atatupumzisha. Wako wengine wanazunguka wanatafuta kazi, ni mzigo wao, hawapati ajira. Mzigo huo tuutue kwa nani? Kwa Yesu. Yeye ana mamlaka ya kuamuru taasisi nyingine zikakuona. Haleluya. Mzigo mwingine ni wa kukosa kuolewa. Yaani mtu ana kiu ya kuolewa, alafu vyanaume vinajifanya havimuoni.
Vinampita kama kituo cha polisi. Yaani kiuza kaka mwakata kaka, anaangalia na mwalala uli huo nao ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kimetosha mwe. Naomba simama juu tumwombe Mungu. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada, kuniponya mateso. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi linalo yote asi. Mungu wetu na Baba yetu uliye mtakatifu, asante kwa sababu leo umetukumbusha ya kwamba kale tulipotembea tulilemewa na mizigo ya dhambi, lakini leo tumekutana na wito unaotuambia tuje kwako, maana wewe unalo pumziko la kweli. Asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Asante kwa ajili ya sauti hii ambayo inatutaka tuje kwako tupumzishwe na wewe, maana duniani hakuna mapenye pumziko la kweli, maana duniani kuna mateso na maumivu, duniani kuna uchungu mwingi, lakini kwako, kwako iko raha ya nafsi, kwako iko amani, kwako iko furaha, kwako liko pumziko la kweli. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu kila itwapo leo. Asante Mungu kwa sababu unatoa njia pasipo na njia. Asante Mungu unatoa majibu kwenye maswali magumu. Leo tumekutana na ujumbe wa neno lako. Tusaidie Mungu kufanya maamuzi yaliyothabiti ndani ya mioyo yetu, ya kuamua kuileta mizigo yetu kwako, maana kwako ndiko kuliko na pumziko la kweli. Shetani anayetuletea hali ya kusita sita, shetani anayetuletea hali ya mashaka, tunamwamuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai anyamaze kimya, atuache huru ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Tunahitaji kupumzishwa na wewe Yesu, tunahitaji kutuliwa mizigo yetu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sema na nafsi ya kila mmoja, sema na nafsi ya kila mmoja ili afanye maamuzi yaliyo sahihi. Tupo katika nyakati za mwisho. Inawezekana tumepita kwenye mateso kwa muda mrefu. Yesu umetuona, unatamani kutupumzisha. Maamuzi yaliyo sahihi ya kuleta mizigo yetu kwako. Tuje kwako pasipo kusita ili tupate pumziko la kweli. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.
Wetu wa jimbo kwa makofi mara tatu. 1, 2, 3. Asante sana. Neno likatusaidie sana katika maisha yetu. Cha msingi tubadilike. Ni wakati wa kutoa zaka. Niombe wale tulio na bahasha za zaka, tuliojiandaa kutoa zaka, niombe msimame na bahasha zenu. Katika jina la Yesu wa Nazareti, tunakuja mbele zako tena tukihitaji msaada kutoka kwako. Sadaka ya zaka ndiyo inayobeba mfumo mzima wa maisha yetu, mfumo mzima wa uchumi wetu, mfumo mzima wa shughuli zetu tunazozifanya chini ya jua hili. Ninazileta mikononi mwako sadaka hizi ambazo Bwana watumishi na watoto wako tumeziandaa.
Zibariki, uzitakase, ili zikapate kuwa na sauti ya kunena machoni pako, kukukumbusha wakati wote mahitaji yetu. Sadaka hizi e Baba zikafanyike kuwa ulinzi katika maisha yetu, familia zetu, pamoja na kazi zote tukapate kufanikiwa. Mungu wetu, shetani anayeweza akazuia baraka za kwako, ninamkamata kwa jina la Yesu wa Nazareti apate kushindwa, maana hana mamlaka. Baba yetu wa mbingu na nchi, ninawaleta mikononi mwako wote ambao kwa siku ya leo wamepata kibali cha kutolea sadaka ya zaka. Tufunike kwa mbawa zako ili Baba tukapate kuyafanya mapenzi yaliyo ya kwako, katika jina la Yesu, amen. Asante. Vijana kati, tunapotoa na kumalizia moja kwa moja, muwe mmejipanga kwa ajili ya wimbo wa sadaka ya kawaida.
Wanapoendelea kuimba, vikundi muendelee kuweka kila hawa kwenye chombo chao. Asante sana kwa
Mtakatifu watakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, sifa na utukufu tunakupa wewe, maana unastahili. Asante Mungu wetu, tumekuona kwa namna ya kipekee tangu tulivyoanza ibada hii. Umekuwa nasi, tumekuona Mungu ukituhudumia kupitia watumishi wako mbalimbali ambao Kristo kila mmoja alienda kutumika kwa sehemu yake alipopangwa kutumika kwa siku ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu kupitia waimbaji wetu, tumeona pia kupitia wasomaji, tumeona pia kupitia matangazo, tumeona kupitia mwongozo wa ibada, tumeona kupitia mtumishi wako ambao Kristo amesimama kwa ajili ya kulisha neno lako. Baba yetu Mungu wetu wa mbingu na nchi, tunajikabidhi kwako, endelea kwenye nasi, tuhudumie siku zote, tusiache kusimama Bwana katika kutumikia, kwa kuwa ni wajibu wetu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu ambao Kristo tulipoingia mahali hapa hatukuja mikono mitupu. Tumekuja na sadaka za aina mbalimbali ambazo Kristo tumezitoa kwa kadri ya jinsi Mungu alivyokusudia mwenyewe. Tunaleta matoleo yote mkononi mwako, tunaachilia baraka kwa ajili yako. Kakumbuke Mungu wetu hao watu waliotoa, wakaone neema yako Mungu katika juu ya maisha yao yote wanayofanya kupitia shughuli zao tunazofanya. Kwa Kristo Mwokozi wetu nikiomba kushukuru. Amen.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi wasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana tu.
Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Asante, tukae.
Asante sana wazazi kwa kunilea mimi. Asante sana wazazi kwa kunilea mimi. Mmenilea, mmenitunza, mmenilea, mmenitunza. Leo natembea naringa. Nyinyi wazazi nakula vizuri nalala vizuri. Nyinyi wazazi leo natembea naringa. Nyinyi wazazi nakula vizuri nalala vizuri. Nyinyi wazazi, Mungu awabariki, Mungu awalinde.
Kwa majina yangu naitwa Frenki Leonard Silako, ni miongoni mwa Wakristo washiriki katika ushirika huu parishi hii ya Mwimbi wilaya ya Mambwe. Kwa kweli katika hizi nyakati natakiwa tugeuke na tubadilike, tubadili mawazo yetu na nia zetu, tumgeukie Mungu, tumtumikie kwa uaminifu. Hapo ndipo tutakapobaki salama. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, popote pale unapoangalia habari hii, yafaa katika maisha yako uweze kubadili mwenendo na kumtegemea Mungu. Hapo ndipo tutakapobaki salama katika maisha haya ya kila siku. Nashukuru sana kwako wewe ndugu mtazamaji. Ujumbe wa neno la Mungu siku zote ni mpya katika maisha yetu. Hivyo Mungu azidi kutusaidia na kutubariki tuweze kumgeukia yeye, na mawazo yetu na kila kitu chetu kitakuwa salama. Hata yale tunayoona kwamba ni magumu kwetu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Asante ndugu mtazamaji kwa neno hilo.
Mimi kwa majina naitwa Christina Joseph Mwanahewa, mshirika wa kanisa la Moravian Mwimbi, parishi ya Mwimbi, wilaya ya Mambwe. Kwa wakati tulio nao, kwa jinsi ya neno lilivyojifunza kwa ajili ya siku ya leo, tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwatumia watumishi wake katika vyombo vya habari kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, ambao kwa wakati tulio nao inatupasa sana kumtegemea sana Mungu katika mambo yetu yote, maana tukisema kwa akili zetu hatuwezi. Maana kwa wakati tulio nao mambo yanayoenenda katika wakati huu sio hali ya kawaida. Pasipo Bwana sisi hatuwezi. Inatakiwa mizigo yetu yote tumpelekee Bwana, haijalishi ni mizigo ya aje, maana anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mlemewa na mizigo, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haijalishi umebeba mzigo wa jinsi gani, mizigo yote inatakiwa umpeleke kwa Bwana. Ndugu mtazamaji unayetazama kwa ajili ya wakati una majira haya, kulingana na nyakati tulizo nazo, inatakiwa tumtegemee sana Mungu katika mambo yetu yote, maana tukimtegemea Mungu hakuna la kuweza kumshinda Mungu, bali yote yanawezekana kwake anayetutia nguvu. Kusema ni asante kwa ajili ya neno ambalo limepita kwa ajili ya siku ya leo. Zaidi ya yote tumtegemee huyu Kristo katika mambo yetu yote. Amina.
Mtazamaji wa Baraka TV, mimi kwa majina naitwa Jafet Silako, nikiwa mshirika wa Mwimbi, parishi ya Mwimbi. Leo tulikuwa na mfuko wa jimbo Jenga Lako, lakini tumetembelewa na kiongozi kutoka jimboni. Ametufundisha mambo mengi sana ambayo yametusaidia kuweza kujua nyakati na majira tuliyonayo kwa sasa. Ameeleza jinsi gani Watu wanavyoteseka na vifungo na mateso mengi, lakini pia ameliambia kanisa kwa ajili ya kumjua Mungu kwa wakati tulio nao, ili tusije tukajisahau tukaangamia. Kwa hiyo wamezungumza mengi sana ambayo yametukumbusha, lakini kubwa amesema tuachane na dhambi ili tuweze kumuona Kristo msalabani ambaye ametufia. Mimi nikitangaza kutoka hapa, nawaambia watu wote wenye shida na taabu warejeshe kwa Yesu, naye atawaweka kuwa huru na watafunguliwa katika vifungu vyao.
Ndugu mtazamaji wa Baraka TV, mimi kwa jina naitwa Humphrey Simsokwe. Leo tulikuwa na ibada imeenda vizuri. Pia tulikuwa na changizo la mfuko wa maendeleo ya jimbo. Pia tulikuwa na ugeni mkubwa kutoka jimboni, alikuwepo mwenyekiti wa jimbo. Pia tulikuwa naye mwenyekiti wetu wa wilaya yetu ya kusini ya Mambwe. Pia tulikuwa na kifungu ambacho kinatoka kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 15 hadi ule wa 25. Tutamshukuru Mungu, ibada imeenda vizuri bila shida. Nikutakie utazamaji mwema na Mungu aweze kukubariki. Amina.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Baraka TV mahara popote ulipo, ambaye umekuwa ukitufuatilia katika ibada hii ambayo imefanyika hapa katika parish hii ya Mwimbi, kanisa la Moravian, jimbo la Rukwa. Nikushukuru sana. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu amekutana na haja ya moyo wako. Ilikuwa ni ibada maalum ambapo tuliungana pamoja na mwenyekiti wa jimbo la Rukwa kanisa la Moravian, Mchungaji Anosise Mwaikole, akiwa amefika mahala hapa kwa ajili ya uhamasishaji katika uchangiaji wa mfuko wa maendeleo ya jimbo. Lakini kiongozi wa ibada hii alikuwa ni Mchungaji Leonard Sichirwa ambaye ni mwenyekiti wa wilaya ya Mambwe. Asante sana, ninaamini kabisa kwamba umeburudika na kwaya mbalimbali, lakini pia Mwenyezi Mungu amekutana haja ya moyo wako kupitia mahubiri ya siku hii ya leo ambayo yameendeshwa na mwenyekiti wa jimbo la Rukwa kanisa la Moravian, Mchungaji Anosise Mwaikole. Asante sana. Panapo majaliwa basi tutakutana wakati mwingine katika ibada kama hii. Ulikuwa nami Vumilia Mwanyangala, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa Baraka TV. Asante na ubarikiwe.